Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha AUWSA imeongeza upatikanaji wa huduma za maji safi kutoka asilimia 66.8 ya wakazi wa jiji la Arusha kwa mwaka 2020/2021 hadi asilimia 75 kwa mwaka 2021/2022. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo Justin Rujomba leo siku ya Jumatano Agosti 10 mwaka 2022 alipokuwa akieleza utekelezaji wa shughuli za mamlaka hiyo na mwelekeo wa utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 2022/2023.
AUWSA imefanikiwa kufanya mambo yafuatayo. A. Kuongeza kiwango cha upatikanaji wa huduma ya maji safi. Mamlaka imeweza kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji safi kutoka asilimia 66.8 ya wakazi wa jiji la Arusha mwaka 2020 hadi 2021 hadi kufikia asilimia 75 mwaka 2021-2022. Aidha, wateja waliounganishiwa huduma ya maji safi wameongezeka kutoka wateja 71,183 Juni 2021 hadi kufikia wateja 95,748 Juni 2022. Mamlaka inaendelea kuongeza mtandao katika maeneo mbalimbali ya utoaji huduma ili kuweza kufikia malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kufikia asilimia 95 mijini ifikapo mwaka 2025. B. AUWSA imefanikiwa kutumia mfumo wa GIS kutunza kumbukumbu ya mtandao wote wa maji pamoja na kuunganisha maunganisho ya wateja ili kurahisisha utambuzi wa mtandao. C. AUWSA inaendelea kupambana na upotevu wa maji kwa kutoa elimu juu ya utunzaji wa miundombinu ya maji safi na kuepukana na wizi wa maji kwa kutoa taarifa ya wizi pamoja na uharibifu wa miundombinu ya maji safi kupitia kituo cha huduma kwa wateja. Mamlaka inacho kituo cha huduma kwa wateja ambacho kinafanya kazi kwa muda wa masaa 24. D. AUWSA inaendelea kupokea na kufanyia kazi changamoto zote zinazowasilishwa kwa simu ya wateja kupitia namba ya bure, naomba niitaje, kupitia namba ya bure 0800 100 069 ya kituo chake cha huduma kwa wateja, yani AUWSA Call Center inayofanya kazi masaa 24. E. AUWSA imefanikiwa kuongeza mtandao wa maji taka, yani sewage coverage, katika jiji la Arusha kutoka asilimia 8.03 mwaka 2020 2021 hadi asilimia 24 mwaka 2021 2022 kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali. Vile vile, ili kuwafikia wananchi ambao bado hawajajiunga kwenye mtandao wa maji taka, AUWSA kwa sasa inatoa huduma ya uondoaji wa maji taka kwa kutumia gari za maji taka. Mamlaka ina jumla ya gari 5 za maji taka, gari 2 za ujazo wa lita 5,000 na gari 3 za ujazo wa lita 10,000. Nafikiri hapa kama tulivyoeleza tumeongezewa miji mingine kama Usa River, Monduli, Ngaramtoni, Longido. Kule bado mfumo wa maji taka sio rafiki. Kwa hiyo kupitia mradi mkubwa tumeweza kupata magari haya ambayo yanaweza kunyonya maji. Kwa hiyo yanatusaidia kwenye miji ambayo tumeongezewa. Kwa hiyo wateja wetu kule mashimo yale yakijaa, gari zinaenda kunyonya. Vile vile mamlaka kwa kushirikiana na shirika la SNV ya Uholanzi imekamilisha ujenzi wa mtambo wa kutibu tope kinyesi katika eneo la Muriet. Mtambo huu unatusaidia kupokea na kuchakata maji taka yanayobebwa na magari ya maji taka kutoka sehemu mbalimbali za jiji la Arusha. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyoeleza hapo awali kwamba tunayo mabwawa 18 yamejengwa eneo la Muriet. Kutoka jiji la Arusha mpaka kule maeneo yalipojengwa ni kilomita 30. Sasa tumeweza kuwazia kwamba iwapo mtu ameenda kunyonya kwa kutumia gari let's say kutoka Usa River, mteja kama atalipa pesa alafu aendeshe hilo gari mpaka kule Terrat kilomita 30, tukaona inawezekana italeta uchafuzi wa mazingira, ndio utakuta mtu ananyonya anamwaga mjini. Kwa kushirikiana na hao wenzetu wa SNV kutoka Uholanzi, tumewajengea sehemu ambapo watakuwa wananyonya kutoka sehemu hizo mbalimbali ambazo huduma ya maji taka haijafika, wanamwaga pale, kurahisisha kuongeza ufanisi wa huduma. Vile vile tumejiongeza, ambapo bado tuko kwenye utafiti, Yule uchafu unaomwagwa pale tunaukausha, baadaye tunatengeneza mkaa. Tunatengeneza mkaa kwa ajili ya kutunza mazingira, kwamba angalau tuongeze nishati baada ya kukata miti, ule mkaa utumike kwa ajili ya kupikia. Tuko kwenye utafiti kwa sasa, tumepeleka TBS waangalie usije ukawa na madhara. Tukishapata certificate then tutautangaza na tutauita ni Jambo Moto. Mkaa wetu unaitwa Jambo Moto. F. Kwa kupitia fedha za ndani, mamlaka imetumia shilingi 651 milioni kwa ajili ya kutekeleza miradi na upanuzi wa mtandao eneo la Usa River, kujenga chanzo cha Kibora kinachosambaza maji Momela, Rudeko na Bondeni, pamoja na kuboresha tenki la Dikidiki, Magadilisho na Kilima, ambapo zaidi ya wateja 4800 wameunganishwa katika huduma maji safi. G. AUWSA imefanikiwa kukamilisha utekelezaji wa miradi ya maji ya Karatu kwa Tom ambao ulikuwa na gharimu shilingi milioni 623.4, Ayarabe Karatu ambao unagharimu shilingi milioni 417.7, pamoja na mradi wa maji safi maeneo ya pembezoni mwa jiji la Arusha unaofadhiliwa na fedha za Uviko 19 kwa gharama ya shilingi milioni 575. Vile vile AUWSA imeweza kupeleka maji eneo la Mererani. Nafikiri kwa watu wanaotoka Mererani palikuwepo na shida kubwa ya maji. Kupitia mradi mkubwa ambao unatoa maji hai Kilimanjaro, tumeweza kutoa tawi na imeweza kuhudumia eneo la Mererani. Kwa hiyo ni mshukuru Rais wetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia hizo hela ambazo zimeweza kuhudumia watu wa Mererani walikuwa wanapata shida kubwa ya maji, kwani maji ya kule yalikuwa na madini mengi ya fluoride. Vile vile tumeweza kufanikiwa kujenga mradi wa maji safi mji wa Namanga. Kama mnakumbuka, ndugu waandishi wa habari, mama alifika Namanga kwa ajili ya kuzindua mradi wa maji wa Longido. Ilionekana Namanga kuna shida kubwa ya maji, na hapa alitupa maelekezo kwamba tufanye inavyowezekana tufikishe maji mji wa Namanga, na kupitia serikali yake alitoa zaidi ya bilioni 5, na tunavyoongea maji yameshafika Namanga, wakazi wa Namanga wanapata maji. Na mamlaka sasa tunachokifanya, tumeona wakazi wale wasifuate maji kwenye domestic point, sasa maji yawafuate nyumbani. Ninavyoongea mpaka leo tumeshalaza kilomita zaidi ya 45, tunaongea watu maji ndani ya majumba, maji yawafuate, wasifuate maji. Vipaumbele vya mamlaka katika bajeti ya mwaka wa fedha 2022/2023, mamlaka imejipanga kufanya mambo yafuatayo. A. Kukamilisha utekelezaji wa mradi mkubwa unaoendelea ili kuongeza hali ya upatikanaji wa maji kutoka asilimia 75 ya sasa hadi kufikia asilimia 100. Ndugu waandishi wa habari, huu mradi mkubwa utazalisha jumla ya lita milioni 200. Na kama nilivyosema hapo awali, jiji la Arusha mahitaji ni lita milioni 109. Kwa hiyo tulivyojipanga tumeona kwamba maji haya yanavyoongezeka tutakuwa na excess. Kwa hiyo tumejipanga kupeleka maji Monduli. Na tunavyoongea tayari serikali imeshatoa pesa. Sasa hivi tuko katika hatua kumpata mzabuni wa kusupply bomba kwa ajili ya kutoa maji kutoka kilima cha Ngorbob kuelekea mji wa Monduli. Thamani yake itakuwa ni zaidi ya bilioni 6.5. B. Kuendelea kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika mji mdogo wa Monduli, Ngaramtoni, Usa River na Longido. Kutenga fedha kwa ajili ya stahili za madeni ya watumishi. D. Kutenga fedha kwa ajili ya malipo ya watoa huduma mbalimbali wanaoshirikiana na mamlaka. E. Kuendelea kujiunga na kutumia mifumo mbalimbali ya tehama ya serikali kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa huduma na kupunguza gharama za serikali. Na tayari kwenye mifumo tumeshajiunga ninavyoongea mpaka leo. F. Kuendelea kutoa elimu ya wananchi juu ya utunzaji wa miundombinu ya maji safi na usafi wa mazingira. Hasa jiji la Arusha tunapata changamoto ya utumiaji wa mfumo wa maji taka, na sasa hivi ndio elimu tunaendelea kuitoa. Unakuta mifumo inaziba, lakini ukienda kuangalia unakuta kuna nguo, kuna nini. Kwa hiyo tunaendelea kutoa huduma kuweza kutumia mfumo huo. Shughuli zinazotekelezwa na kuimarisha huduma. Ndugu waandishi wa habari, kwa muhtasari, katika bajeti ya mwaka 2022/2023 mamlaka imepanga kutekeleza miradi itakayogharimu shilingi bilioni 11.8 ya fedha za ndani za mamlaka ili kuongeza hali ya upatikanaji wa huduma katika eneo lake kama ifuatavyo. A. Kujenga mtambo mpya wa maji safi wa kilomita 214.9. Na naomba nichanganue kama ifuatavyo. Tutajenga kilomita 90 maeneo ya Kiserian, Mshono, Muriet, Mkono, Walaiza, Mtoni, Mlangalini, Safari City, Oromot, Sokoni 1 na Kilombero. Kilomita 36.1 tutajenga eneo la Oromoti na tenki la Muriet kwenda Bondeni City. Kilomita 35.5 tutajenga eneo la Monduli. Kilomita 13.8 tutajenga mji wa Usa River. Kilomita 30.5 tutajenga mji wa Ngaramtoni na kilomita 10 tutajenga mji wa Longido. B. Kuunganisha wateja wapya 13,993, kati ya hao wateja 10,893 katika jiji la Arusha na wateja 3,100 watakuwa ni kwa miji midogo. C. Kuongeza mtandao wa maji taka kwa kilomita 10 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha. D. Kuunganisha wateja 4,200 katika huduma ya uondoaji wa maji taka. E. Kujenga chemba za kuhifadhi dira za wateja dhidi ya uharibifu wa wizi wa dira. Ndugu waandishi wa habari, Arusha tunachokifanya, tunatoa mita ndani ya majumba tunazipeleka kwenye chemba, tunazifungia kule. Kwa sababu tumeona ni changamoto kubwa, mtu akijifungia kwenye gate, ikifika usiku anafungua mita anaweka pembeni, anachota, anajaza matenki yake, alafu baadaye asubuhi anarudishia ile mita. Kwa hiyo tumekuja na mfumo wa kwamba mita zitoke zikae kwenye chemba, alafu wewe huduma ikufuata huko ndani. Kwa hiyo kwa awamu hii tuna mpango wa kujenga chemba 1237. F. Kuboresha mtandao chakavu wa maji safi katika maeneo mbalimbali kwa kilomita 64 jiji la Arusha na miji midogo kilomita 40.7. Kuendelea kutunza vyanzo vya maji vinavyotumika katika jiji pamoja na miji midogo. E. Kuendelea na ujenzi wa vyanzo vya maji vya Bennett, Koromonike na lengine juu Monduli pamoja na kujenga kingio la maji eneo la mlima Longido. E. Kuendelea na kuboresha matenki ya kuhifadhi maji, yani kwenye tenki la mlima Meru, Engikaliet na mawili eneo la Longido mlimani. J. Kuanza ujenzi wa ofisi mpya ya kanda ya Longido na Monduli ili kuboresha mazingira ya kutolea huduma kwa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, kupitia mradi mkubwa tumeweza kujenga ofisi za kanda zaidi ya 5. Hii ni kwa ajili ya kuwarahisishia wananchi kupata huduma kwa karibu, kwa sababu tumeona tukikaa katikati ya mji, mtu anatoka let's say chini Muriet kule chini au la sita anakuja mjini, baadaye inaweza ikamjengea uvivu wa kuja kulipa au kuulizia jinsi ya kupata huduma. Kwa hiyo tumejenga ofisi maeneo mbalimbali kwa ajili ya kurahisisha huduma. K, ununuzi wa vitendea kazi. Tumeweza kupitia mradi mkubwa, tumepata pikipiki kwenye bajeti hii yetu, tutanunua pikipiki 23, vile vile tutanunua bajaji 14. Maana tumeona kupunguza matumizi, pikipiki zinatusaidia kufika kila sehemu ambazo hata barabara zina changamoto pamoja na bajaji. Na hii kufanya maboresho ya majengo ya ofisi kuu za sasa pamoja na majengo mengine ya mamlaka yanayohitaji ukarabati. Ndugu waandishi wa habari, mimi nishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu. Mpaka tunavyoongea kwa sasa, mamlaka ya maji safi usafi wa mazingira jiji la Arusha inasimamia miradi mingine eneo la Ngorongoro. Kuna vijiji tunaviita vijiji 8 vya Mageri. Tunavyoongea serikali imeshatoa hela, tumeshaanza kujenga chanzo, na hatua inayofuata sasa ni kutafuta bomba, na tayari tuko tunatafuta wazabuni kwa ajili ya kusupply hizo bomba.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu, ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena, na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.